Mizozo duniani, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Asante. Kinachoendelea nchini Syria tunakijua. Rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad yuko nchini Urusi, amepewa hifadhi, ni kama mkimbizi wa kisiasa. Ni hao wapo wanaitwa waasi, au ndo waliohusika na mapinduzi ya kumwondoa Assad madarakani. Nashangaa eti wanafurahi, nashangaa eti wanarukaruka, nashangaa eti wanajenga upya nchi yao. Wanajenga nchi kwa kuikaribisha Marekani, wanajenga nchi kwa kuikaribisha Uingereza, yaani wanajenga nchi kwa kuikaribisha Ujerumani. Wanajenga nchi au wanabomoa nchi? Wanaongea mambo mengi sana, wametangaza mambo mengi mno. Ametamka wazi wazi kiongozi wao akasema, nchi yangu hii haitakuwa tishio ulimwenguni, nchi yangu hii haitaruhusu Israeli kushambuliwa, nchi yangu hii inafungamana wazi wazi na nchi za Magharibi. Ni mwanzo mpya wa Syria au ni mwisho mpya wa Syria? Nani anayejua? Ni taarifa za uongo zimetoka Moscow. Amekanusha msemaji akasema huo wote ni uongo. Eti mke wa rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad ameomba taraka. Mwanamke huyo anaitwa Asma al-Assad. Mwanamke huyo ana uraia pacha, ana uraia wa Uingereza na ana uraia wa Syria. Eti ameomba taraka aondoke. Eti kule Moscow haishi kwa amani. Eti kule Moscow wamewekwa karantini. Moscow wakasema no, huo wote ni uongo. Wakasema no, hizo zote ni habari za kuzusha. Ni kama vile walivyomzushia Bashar al-Assad kwamba ametoroka Syria baada ya kuzidiwa na waasi. Taarifa za uhakika ni kwamba Assad aliamua kuachia mwenyewe madaraka ili machafuko mapya yasizuke katika nchi ile. Sasa hivi yuko zake Moscow, ni mshirika wa karibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Wanashangilia mwisho mpya wa Syria, eti ni mwanzo mpya wa Syria. Muda utaongea.